Marehemu alikuwa anaumwa kitu gani ambacho kilimfikia mpaka akafa?
Alilotaka na kanyaga maji ya maiti.
Okay.
Kufika asubuhi mguu ikavimba. Mie ni njo mkubwa kaka yake wa kwanza.
Kwa Mr. Gave
Aha. Lakini tuna dada yetu wa kwanza. Mie sasa kubanaume. Mie njo Gave alikuwa msanii.
wa kwanza.
Lakini alikuwa na tabia moja hivi. Mimi nilikuwa najimuuliza, jua nini naimbaka hizi nyimbo umwimbie Mungu. Sisi njo bakumulaumu Mr. Champagne.
Kuna watu ambao walisema kwamba Gave akikufa muziki nafanya nini? Ni bomba. Gave alikutaka muziki iko na pigo vile walikufanga na wakaiacha muziki tabaki.
Karibu sana kwenye kipindi cha Mats na Wasanii, na hii hapa ni SejeMedia. Tuko ndani ya mjengo na tumemwalika ndugu yake na Mr. Gave. Baada ya msiba kuna mambo mengi sana yamesemeka, lakini tumesema isiwe kesi, inabidi tuite mwanafamilia ili aweze kuweka clear mambo tofauti tofauti ambayo tulikuwa labda hatuyafahamu. Karibu sana Pasta Loondo.
Ndiyo, nashukuru sana.
Yeah, habari za nyumbani?
Ni nzuri kabisa.
Yeah, nadhani nisikwambie tena pole, lakini niseme tu mipango ya Mungu imekamilika.
Tumeshazoea.
Yeah.
Ndio.
Hivi kipindi marehemu anaanza mziki, ulikuwa kati ya watu ambao walikuwa wanamkataza kuingia kwenye miziki ya kidunia au ulikuwa unamsupport?
Wakati alianza mziki sikukuwa na ile uwezo wa kumwambia kwa sababu na mimi nilikuwa sianza kazi ya Mungu.
Okay.
Yaani kila mtu alikuwa kivyake.
Okay. Najua kama na wewe pia ni msanii.
Ndio.
Kipindi hicho ulikuwa unafanya mziki wa gospel au ulikuwa unafanya secular music, muziki ya kidunia?
Wakati ile tulikuwa tunacheza zile dance walikuwa wananiita Kamara Machine.
Kamara.
Walikuwa wananiita Kamara Machine.
Ilikuwa ni dance za aina gani? Za kizungu au za Kikongo?
Zile za Kikongo zile.
Okay, vizuri sana. Ina maana hii kitu cha muziki ni kwamba ni kwenye kitofu chenu au ikoje?
Ndio. Muziki ni kitu kene kiko mwetu.
Okay. Ukiacha Mr. Gave ambaye tunamfahamu na wewe na Mr. Jack, nani mwingine msanii ukiacha watu watatu?
Ewis naye ni msanii. Yaani bote mnyumba yetu wakitaka bashimame baimbe banaimba na wanatunga kabisa wanaweza.
Safi sana. Turudi kidogo kwenye msiba. Kuna mambo mengi yametokea kwenye msiba, ikiwemo baadhi ya maneno ya watu wakiunganisha doti huku na huku, fulani amehusika katika kumgusa marehemu, fulani amehusika, fulani, yani kila mtu anashutumu kwa namna yake.
Ndio.
Nyie kama familia, kwanza kabla hujafika huko, marehemu alikuwa anaumwa kitu gani ambacho kilimfikia mpaka akafa?
Marehemu kwa ile wakati alichukua tunzo ya pikipiki, sababu alikuwa mtu wa karibu na mimi, tulikuwa tunaongea sana.
Ndio. Safi. Okay.
Akapata tunzo ya pikipiki, alafu kisha siku mbili akaanza kusikia tumbo inamuuma.
Inamuuma. Okay.
Ananipigia, Grand niombe. Naomba, namwambia hapana ni sumu. Anaenda anapimisha, anakuta ni sumu.
Ni sumu.
Lakini
Ina maana wewe ulimwambia ni sumu kabla hata hajapimisha.
ndio.
Okay.
Anaenda, hapana mimi si niko nabii.
Ulijuaje mzee?
Na karama ya unabii.
Ah. Okay, okay.
Alafu anaenda anapimisha, anajikuta ni sumu. Sasa yeye Mr. Gave alikuwa na tabia gani? Alikuwa na tabia ya kuficha.
Okay.
Unakiashtukia anasemea kwa wimbo. Njoo akatosha nyimbo inaitwa Vita.
Vita, yeah. Okay.
Ndio. Sasa mimi nafikiria sumu alikula hata mara 20.
Kweli, ina maana haikuwa mara moja.
Na piko posti moja ya nyuma ambao wananionyesha namuombea.
Ndio, ndio, tunaiona alikuwa yuko kanisani.
Pale, ndio pale anakia kufanya shukurani, bali mpiga mlonge. Alilotaka na kanyaga maji ya maiti.
Okay.
Kufika asubuhi mguu ikavimba. Sasa ya kujua ni kitu gani? Nikapigiwa habari ya kwamba ndugu yako ni mgonjwa. Nikafika kwenye hii kukuta mguu umevimba kabisa.
Umevimba.
Akaniuliza, Grani nini? Nikamwambia hapana, hii ni masisi. Ni ile masisi ya usiku. Kwa sababu kuna masisi mlambo ya mchana na ya busiku.
Okay. Na usiku. Sasa unazijuaje kwa kuziangalia hizi?
Kwa ufunuo wa kimungu.
Okay.
Na mlambo ya mchana njo mbaya sana kuliko ya usiku.
Okay.
Sawa? Ya usiku ukiombewa iko rahisi sana kupona.
Yeah.
Ha?
Okay, tunakuelewa.
Alafu tukamfanyizia huduma muda wa siku 2. Ile mlambo ikafanya nini?
Ikaisha.
Ikaisha. Njoo akakuya sasa kuleta shukrani.
Ndio tukaona ile picha ambayo zina trend, anaombewa.
Njoo anakuya sasa. Anakuya sasa mtu analeta shukrani, sinabidi bafanye nini?
Anaombewa.
Bamuombee.
Pale kwenye picha ilionekana umevaa kanzu na sio suti. Kwani ni ukiwa kanisani unavaa ile kanzu au ilifikia tu siku ambayo ulikuwa uko vile?
Ilikuwa ni kama sinana saa njoo siku tu ile ilikutiwaka anafika. Kwanza ilikuwa wakati ya ibada.
Okay.
Ilikuwa ni wakati ambaye tuko tu pale, njoo grand mgulu inafanya nini?
Inaisha.
Inaisha. Sawa. Akakuya sasa nikamuombea juu ya shukrani. Mbona nimefungua kwenye Facebook, wamoja wako wanasema kwamba njoo alikia kutubu sasa, lakini ile siku alikuya njoo kufanya nini?
Kuomba shukurani, yani kutoa shukurani kwa Mungu kwa alichomfanyia.
Kutoa shukrani. Ndiyo. Na kuna zawadi ambayo tuleteaka kwa sababu tulikuwa na mkutano, tulikuwa naandaa kabla ile mazishi, tulikuwa naandaa le 26, tulikuwa naandaa mkutano. Mtu wa kwanza kutusupport juu alipona alikuwa ni Gavi.
Okay.
Akasema na mimi nitakuwa kwa ile mkutano, njoo alituambia.
Safi sana. Na okay, tuendelee kabla nisikukatize.
Sawa.
Kabla ya maisha yake ya nje na muziki, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda ibada sana.
Gave alikuwa msanii, lakini alikuwa na tabia moja hivi. Mimi nilikuwa najimuuliza, jua nini naimbaka hizi nyimbo amwimbie Mungu? Basi alikuwa na tabia mzuri.
Safi sana. Ambayo inastahili kumwimbia Mungu.
Yaani alikuwa na tabia tu yene na Mkristo. Gave alikuwa anashinda Bakristo bamoja.
Safi sana.
Naelewa?
Nakuelewa.
Alikuwa ni mtu alikuwa na sirika. Na alikuwa ni mtu alikuwa na huruma na anapenda kuchekesha. Alafu tena alikuwa mwaminifu hata ukimpatia pesa hizi.
Ndio.
Eh bwana, unamchungisha nichungie. Hata ufanye miezi unakia mwambia nipe, anakuonesha vile vile gisi vile. Yaani alikuwa mtu mwenye alikuwa mzuri.
Safi sana.
Ndio.
Na taarifa za kifo chake zilikukuta ukiwa wapi?
Gave ile siku ambaye tupale kisha mlambo kuisha, akafanya 5 jours.
Ndio.
Anasikia tena tumbo inamluma. Nikapanda kule nikamwambia hapana, hii ni sumu. Tukakamata mafuta pamoja na majifu, tukamfanizia melange, akakunywa akaarisha. Kisha ilikuwaka ni dimanche ile siku, nikamwambia endelesha kukunywa vitu vya sumu. Yeye akaenda kwa hospitali. Kwa hospitali bakasema ni typhoid. Sasa mimi nikamwambia hapana, hospitali yaona kisumu. Hospitali inaonaka tifoide kwa sababu sisi wa Afrika tifoide inatujaa. Yeye akaanza tumia madawa ya tifoide. Na huku roho iko nafanya nini?
Uko napiga.
Iko na mluma kwa sababu ya ile tumbo ilikuwa na msumbua. Yaani tuseme ni muda tu ulikuwa umeshafika. Kwa sababu labda angelifuata shauri ya kusema kunywa vile vitu vya sumu, labda angelikuwa mzima.
Yeah. Ya si.
Lakini kwa hospitali njoo alimwambia ni tifoide, kwa sababu hospitali haina uwezo wa kujua kama mtu uko na sumu.
Kama kuna sumu ya.
Naelewa?
Nakuelewa vizuri.
Njogi Sivene yeye alienda kuishi tu vile. Sasa ile siku ilikuwa le 16 ma 18 anapita, kwa sababu alikuwa anazoea sana, akikuya anakia ananisalimia mie, kisha anaenda salimia kule kubayomba yangu, tate yangu. Me ile siku alipitaka tu toka kazini akaenda kusalimia tate yangu, na akapanda na rafiki yake anaitwa Destin.
Okay, yeah.
Bakapita pale. Sasa nilikuwa niko na mtu mwingine niko naongea, iko nasema hii samedi nitasukuma muziki ya mpya. Njoo aliendaka kule, bakasema alianguka.
Ndio.
Akaanguka, na hata ile kuanguka wanasema njoo safari ya pili.
Anasema Burundi tena, aliniambia naye mwenyewe kama alianguka.
Aliangukaga tena.
Si vile?
Yeah, tumesikia hiyo.
Basi bakamuleta. Na sasa balimleta iko mwali mbaya sana. Mwile saa mimi peke nilipotezaka equilibre kwa sababu kitu kinakufikia kwa ndugu yako, na hata kama unaombaka bikikufikia kwa wewe unakosaka nguvu. Kwa sababu wakati yote ambaye anagonjwaka, ile siku nilionaka kitofauti sana. Na nilishindaka vibaya. Huko hata audio mwa ambaye alizungumzaka ma Kenzer, iko naongea na mtu mwa Burundi, anamwambia, "Eh bwana, kama alikuwa anamuuliza nini?" Akamwambia uniache fujo, mimi ndakufa. Unanielewa?
Okay.
Après mwile ma 19 banamuleta pale, nikapima kumsaidia maombi. Saa alitaja jina la Yesu. Gave nilipenda. Alikiri Yesu, pokea roho yangu, na
Okay.
akakaa kimya. Mimi nilizani labda anapumzika. Nikasema acha kwanza nimguse. Kwa hivi sasa tumpeleke kwa hospitali baangalie kama inaweza kuwa tatizo gani.
Ndio.
Sasa mwile kuita bajirani, kumbe mwenzetu sasa alikalaka kimya, ndio saa ambaye alifanyaka nini? Alipitaka ameshakata roho. Kufika kwa hospitali bakasema tayari amefanya nini?
Amefariki.
Amefariki. Mimi nafikiria njo jinsi habari ilienda.
Okay.
Ndiyo.
Yeah, baada sasa ya kilio kufikia, kuna baadhi ya wasanii walianza kushutumu wengine, kusema labda huyu ambaye mwenzake alikuwa wapinzani akina Shiliani ndo amefanya hivi. Wengine wanashutumu labda ni wenzake ambao kufika kwenye msiba ndo amefanya hivi. Nyinyi kama familia, ili la jambo mlilichukuliaje?
Hapana, kwanza mimi naingia sana kwenye mitandao.
Okay. Na maana uliviona hivi vyote na vya kina Mr.
Eh? Si tuko tunafuata yote tu, si tuko tunafuata.
Champagne vyote. Okay.
Yale wakimtukana si tulikuwa tunasikia, tunaona na nisikia, lakini sisi tulikuwa tunajua kama mimi ni mwimbaji na yua zile ni bifu za kutengeneza ili muziki ifanye nini?
Ipande.
Ipande.
Shiliani alisema pia kwamba ile beef yao walikuwa wanatengeneza.
Balikuwa naongea pembeni, banaongea tutafanya nini ili muziki yetu ikomae, bafanye bile sabatu wachukiane.
Okay. Kumbe na nyie familia pia mlikuwa mnalifahamu hili.
Sisi tunajua kama ni ya muziki.
Safi sana.
Sawa? Alafu sali kuya huko bengine walianza mfukuza, toka onjo ulifanya vile, onjo ulifanya hivi. Hapana, hatuwezi tukamhukumu mtu kwa sababu hatukujua nani alimpatia sumu ile.
So.
Ile bifu ni inakalaka muziki iko. Yaani dunia mzima ipo.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Tatizo tu hapo ndio walikuwa naibeba mazingira ambaye haikuwa naenda mzuri. Sasa nataka kupatana hivi. Batu wanasema hapana, vile mnataka kuharibisha muziki kabisa, inabidi mbakie mchukiane.
Mpakie vile tu.
Sasa bengine bena bajue muziki banasema ni kweli.
Mpaka unachukiana.
Banachukiana, lakini hapana, balikuwa naikala fasi moya, banapanana mawazo, hapa ukuwa mabaya. Mimi nilikuwa najua kabisa msafara wao. Na ya pili, hata Mr. Champagne
Yeah, watu wanamlaumu sana na wengine hadi wanaanza kufanya mapicha za ia kwamba Champagne anamwekea sumu.
bana, hapana.
Tukasema hii itakuwa na impact gani kama jamaa ikiona hii?
Basi mdanganishe Champagne. Kwanza hapo ndio bangili mshambulia Champagne. Si nisie familia ndio tungilimshambulia.
Kabisa yani.
Ona, kuna binti mmoja alienda kusafisha kaburi.
Yeah, tungefika hapo.
Subiri niseme.
Ndio.
Si banamzika Gave leo.
Ndio.
Kisha kesho, kwa sababu ile wakati sisi hatukufikaga juu watu walikuwa bengi sana.
Ndio.
Tukaamka asubuhi, ile uchafu tuliona. Tukasema hapana, tutakuja kusafisha kisha siku 40 ndio tutakuja kusafisha pale.
40. Safi.
Lakini kwenye mtandao asubuhi tukashangala mtu kuna na nini?
Na ufagio
Na kifyagio. Fia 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 Familia ikasema hapana, huyu anaenda ae na kupia kutulomba sie ruhusa kama tunaenda kufanya usafi.
usafi
Sisi tulijua kama ni kiki. Mtu asiende tafutia kiki kwa mtu mwenye ameshafanya nini?
kwenye kaburi.
Amesha fariki. Sawa? Ndio kwa maana tuliwakataza wale watu waache kwenda.
Ndio.
Kwa sababu utabeba miali ya bure. Wewe unaweza enda vyako uko unafanya vyako, mwingine mtu mwenye na hasira atafikiri wewe ndio ulimpatia sumu, atafikiri ile uchafu ulibeba pale unaenda fanya.
Kwa hivyo nenda tafuta. Yes.
Kumbe wewe uko unakia tafuta vyako vya usana, kwa sababu saa hii Msisirike. Ndio maana nilikuwa naambia familia tusisirike. Huko mtu mwingine anajitokeza, bebe wangu, mimi sikuzala. Mimi nazala, Gave anakufa bila hakuzala. Gave hakukuwa na seremkia na mke.
Yeah.
Ile ni siri ambayo mimi naweza ambia watu. Alikuwa na mpango yake moya hivi sijui. Yeye alikuwa anapenda afanye mariage, asiache yani bibi, asikae bibi mumateso, mtoto asiishi katika mazingira mabaya.
Magumu.
Sasa alikuwa anapanga hii mwaka hii mamwezi wa kenda aoe sasa. Mauti ikafanya nini?
Ikamkuta.
Ikamkuta. Me wengi wako na mlaumu. Gave ngali mdogo. Spiko batu ni batu bazima na banakufa habazali.
Yes. Ndio.
Sasa ukimwona mtu anatoka na bebe anasema mimi nilifanya nizale, hatutamshimanga yule mtu. Naye yuko anatafuta kiki.
Yeah. Na nilikuwa nataka kuongezea kuulizia hapo kabisa kwenye swala la mtoto. Nimesikia kwamba kuna mtu anasema kwamba Gave aliwahi kuzaa mtoto yuko Nairobi. Hivi familia inajua chochote kuhusu labda kuacha mtoto?
Hapana, Gave ya kuacha mtoto hata mmoja.
Okay.
Gave alikuwa na mipangilio yake. Nasema hivi, Gave alikuwa naimba nyimbo ziki za kidunia, lakini tabia zake hazikukua.
Za kidunia.
Hii ni kweli, niko namwambia tu kweli. Hakukuwa, anaweza kuwa na banamke kabisa hivi, lakini iko naogopa. Ni mtu mwenye alikuwa anaishi hivyo kabisa.
Okay.
Ile yote bana mlaumu anakufa. Ne, tukimuonesha mkubwa wa Gave mbona utashangaa. Gave ni kimwili tu. Kwanza tele trande yake niko naona sawa bali ipiga tu hesabu ya nyingine labda ni juu ni vile.
Baliongeza.
Lakini Gave ni mtoto sana.
Okay.
Mr. Champagne basi mulaumu.
Ndio.
Mr. Champagne akukuwa na muda. Kuko na bandugu yetu bengine bene abakukuwa na muda ya kufika. Alipiga simu grand, siyapata muda, nikipata muda nitafika. Msiba basi ni ile siku. Kuna wandugu yangu watumbu bene habakufika nabo balikuwa biko bize. Sawa, lakini batafika. Me tulipata nani ujumbe wa yahe. Alituambia hapana, nikingali kuko vitu fulani ambavyo vinanizuia, lakini nitafanya nini?
Nitakuja.
Nitakuja. Sisi njo bakumulaumu Mr. Champagne. Sie njo bakumulaumu kama njo ashile kama nani. Mbona sie familia tukulaumu? Tulimulaumu mtu alienda fyagia. Kumbi basi ingie kwenye mitandao ili watafute views kwa sababu ya Maria.
Ya marehemu, yes.
Ndio. Labda bale benye biko banamsemea, oh Mr. Champagne si tunamjua. Kuko mtu mwenye iko nasema anamtukana Mr. Champagne. Au kwenda kukilio ya rafiki yako. Mbona ule mtu alikuwa anasema mbaya juu ya Gave?
Okay. Kwa hiyo Mr. Champagne alipiga simu na akaongea na familia.
Alipiga simu mapema, mimi ndio nilipokea simu ya Mr. Champagne. Grand, sitafika kwanza kwa sababu ya hiki na hiki, na tukampatia sheria. Na kuna bengine baba yetu mdogo, bayomba yetu habakufika nabo, kuna masababu ambayo yapo.
Safi sana. Ya, mzee, kwa sasa hivi tunaongea na labda watu ambao wakufahamu wangehitaji wajue kupitia kipindi hichi kwamba huyu ambaye tunaongea naye ni nani kwa Gave?
Mie ni njo mkubwa kaka yake wa kwanza.
Kwa Mr. Gave
Aha. Lakini tuna dada yetu wa kwanza. Mie sasa kubanaume mie njo.
wa kwanza.
Aha. Na nyumba yetu sie na Gave njo tuseme tulikuwa kama tegemeo. Bazazi wakikuwa na shida banatupigia sisi.
Anawapigia.
Yaani hivi huyu mwana aenda ni mimi njo nabakia niko sasa pale niangalie bazazi watakuwa namna gani.
Sana. Safi sana.
Lakini Gave alikuwa anapitia vitu vingi sana vigumu. Alikuwa naimba manyimbo tu. Batu muyale tulikuwa na tuliwa problem ile ya batu muyale tuliwaka.
Ina maana alikuwa ni ujumbe moja kwa moja unayemuhusu yeye.
Yani ni vitu vyenye vikitokea yeye sasa anaenda naimba. Lakini mbele aimbe nilikuwa najua. Mimi najua aliimbiaka nini batu muyale. Chiko batu waliendaka na picha yake kubafumu. Njoo anaenda kuimba, njoo tabia yangu hata na mimi. Na mimi nikiona kitu na mimi nakiimba.
Yaani unatoa ujumbe kupitia wimbo.
Wimbo.
Safi sana.
Kuna wimbo ambaye itatoka mwezi siku mbili.
Ya kwako sasa.
Ambaye nimetunga usiku tu.
Tulikuwa na wa vijana.
Tungetamani hata tusikie kionjo.
Sasa sitasikia, acha itoke tu ndio atasikia. Inaitwa Unawaona Wale.
Okay, na watu ambao wanakusikiliza kama wakitaka kufuata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye platform zako zote, wanaandika jina gani?
Wanaandika Londo. Lo L O N Kabwe Emmanuel.
Oh.
Basi tie Loondo ya Kibembe hapana, batie Pastor L na O N O Emmanuel Kabwe.
Okay. Pastor. Okay.
Wakiandika Nabii ana Heshima, uliza upate kujua, itajitokeza tu.
Safi sana. Kabla tujaingia kwenye kazi yako ya muziki binafsi, ningehitaji kujua sasa hivi familia ina mpango gani baada ya kufanya msiba? Mna mpango gani mwingine? Kwa sababu nimesikia 40 ndio mtenda kufagia sijui kaburi na kitu kingine.
Tuna mpangilio ambaye tutafanya, tunaitinda msiba sasa vizuri rasmi.
Mna mpango gani? Okay.
Ile ilikuwa ni familia ya ngambo ya baba ndio walifanya. Sasa tunaomba wajomba sasa pamoja na kanisa. Itakuwa tariki 30 ya hii mwezi wa 8, le 30.
Okay.
Tutaifanizia msale pale nani Ekonoma pale nafikiria.
Ekonoma.
Pale ndio kwenye tutakamata.
Okay.
Afu mashabiki wote wa Mr. Gave tunawahitaji, wasanii wote watakuwa mahali pale, wa gospel na wale wengine ambao wanasemaka wanaimba nyimbo za kidunia,
Secular music. Ina maana kwamba sio tu kwamba ni ya wajomba na wajomba na kanisa, lakini pia ni wajomba, kanisa na wasanii.
na wasanii na wale wengine, na nyinyi watangazaji tunawaita tena ili sasa tufanye marehemu wampumzishe sasa kwa salama kabisa.
Salama. Okay.
Ni Mungu ndio ametwaa.
Okay.
Tusilaumiane sana. Mtu fulani ameua, mtu fulani amefanya hivi, mtu fulani amefanya hivi. Ikiwa Mungu alipenda, jameni, hakuna watu wengine banamkaka mulake na banapona.
Hakuna, inawezekana pia.
Yaani mimi naamini ndio ilikuwa tu mwisho wake.
Safi sana.
Ndio naamini kama hapa tu ndio palikuwa huyu mtu angelipitishaka hapa.
Okay. Na hiyo ambayo itafanyika ya 40 itakuwa na kiingilio, kutakuwa kulipa au itakuwa ni free?
Balipenda kusema kwa sababu ya kumwenzi ye marehemu. Kuna kuko batu wale wanashimamia hivi.
Okay.
Mimi sitaweza tena kujitetea, labda hebo ndio batakia kusema kwa sababu patakuwa kamati, kuko kamati ambayo iko inapanga vile.
Okay.
Hebo ndio bataangalia patakuwa namna gani. Lakini ambaye mimi najua siku 40 tu itakuwepo.
Safi sana. Na sisi kama media tutasaidia kusambaza habari hizi ziweze kuwafikia walio wengi.
Ndio. Ndio.
Okay. Tukiachana na hii hapa ambayo ni msiba wa Gave, tunaenda kwenye maisha yako ya muziki sasa.
Ndio.
Mimi nilikufahamu kama Pasta Loondo kwenye ngoma ya mama mkwe sijui.
Ndio.
Mama wa bwana sijui anakuwa ni mchawi, yeah.
Ni mchawi, mama mume ni mchawi.
Hii ilikuwaje? Ni kwa sababu labda ilikutokea kwenye maisha yako ya kawaida kwamba mke wako ilifikia labda akaanza kuacha wa kwenu, au ilikuwa ni historia ambayo ulikuta kwenye watu wengine wa
Kwanza pale mimi nilikuwa bado sina mke, lakini kuna mama umoja mwene njo vilimtokea. Sasa alikuwa ananihadisia yale maneno yakaniumiza.
Alikuwa ni mama wa bwana sasa tuseme.
Mama yani bile byene naimba ni vya kweli. Ni mtu njo alikuwa ananihadisia.
Okay.
Gisi vena alizalaka garso wake, ule garson akaoa bibi wa kule kama Bakongo.
Okay.
Sasa garson akatamani amuite mama yake huko. Bibi wa ule bibi ule mwelekazi. Akasema hapana, kuliko mama ya bibi atoke huku Kivu. Yeye akaita mama yake kuma village. Njoo aende Mkinshasa. Ndio pale nilisema mama wa mke yeye anapanda ndege, mama wa mume yeye anabakia kuko na tanga tanga.
Yes. Safi sana.
Ndio.
Na baada ya kufanya ile ngoma, ni ngoma ambayo ilisikika sana.
Ndio.
Uliweza labda kutengeneza, kufanya album au kufanya baadhi ya mashow kwa sababu ya kuingizia kipato, au pia kusambaza muziki wako kwenye digital platform tofauti?
Mimi nilifanya vile. Nili kabisa nyimbo ile ilitembea na nikafanya albumu. Upendo, upendo gani ule wa unafiki?
Upendo. Ya.
Upendo wa unafiki, ulimwengu, ulimwengu.
Nakumbuka ngoma. Nakumbuka, yes.
Nimefanya zile nyimbo nyingi sana. Na hapa kwenye nimeenda Uganda nimefanya hizi nyimbo na pia na heshima kwao.
Okay.
Nauliza upate kujua. Nimefanya show na nimetembea sana nchi nyingi sana.
Okay.
Sudan, Nimefika mpaka Malawi, Afrika Kusini.
Bana. Pastor, kumbe unapiga hela sana kwenye muziki.
Mziki wetu wa gospel sisi nalipa. Kwa sababu sisi hata kama hatuingii YouTube, nikipeleka tu pale kwenye madhabahu nikisema ona nyimbo niliimba, mnisupport. Mtu anakuja kabisa anasema mimi $100 inakupa. Sisi ndio sisi tunafanya hivyo.
Na kwa nini usiamue kwanza kuziweka official kabisa kwenye digital platform kama wanavyofanya kina Bahati Bukuku, Boni Mwaitege na wasanii wengine wa gospel? Labda itakuingizia pesa sababu kule na kwenyewe kuna pesa zenu kule.
Sasa mimi kule sikukuwa najua kwa sababu sikupata watu wa kunishimamia. Mimi ningepata watu wa kunishimamia, mbona mimi naweza kufanya vitu vikubwa kwenye muziki.
Kwa hiyo hii hapa moja kwa moja ni hapa ile kwa wale watu ambao wanataka kusimamia waweze kujitokeza kusimamia.
Mimi washimame. Kuna mtu mwali ananiambia kingali naimba. Mimi naimba mpaka gisi nitakufa. Wazee 24 wanaimba na wako mbinguni.
Yes.
Niache kuimba kwa nini?
Nadhani moja kwa moja hii hapa ni apel ambayo inatoka kwa Pastor Loondo, kwa sababu mtu yeyote yule, wale watu ambao wanasimamia muziki ya Gave nini, kuna pia kipaji kingine ambacho kinafanya muziki wa gospel, kwa sababu huku na kwenyewe kuna pesa. Njooni msimamie tupige mpunga pamoja.
Ndiyo.
Sawa, Pastor. Tungetaka kujua sasa mipango yako wewe kimuziki ikoje? Unajipanga vipi? Kwa sababu bado unafanya muziki, japokuwa hujua na watu wa kukusimamia, lakini unapangilia vipi sasa maisha yako ya muziki ukiacha ya kanisani?
Ndiyo. Hapa nakwambia kama kesho tunatosha nyimbo inaitwa Unawaona Wale.
Ya, utaweka sehemu gani? YouTube au itatoka tu rasmi?
Hii kabisa itaenda YouTube kabisa bien vizuri.
Safi sana.
Clip itatoka ya, napenda clip ya mzuri kabisa, alafu tutaiweka YouTube. Yani tunaingia kabisa kwenye mpangilio wa nyimbo. Nyimbo siachi kama jinsi nimekuambia.
Safi sana.
Siachi.
Ya, ebana, hichi ni kipindi cha Mati na Wasanii cha SejeMedia. Tuko na Pastor Loondo ambaye ni kaka wa kuzaliwa wa Mr. Gave ambaye alituacha ndugu yetu. Umemsikiliza vya kutosha na unaweza kwenda kwenye YouTube ukasikiliza ngoma zake na kuweza kumsupport ndivyo, kwa sababu ni msanii wa gospel lakini pia ni pastor. Sasa tumsikilize dini kidogo ambayo atatupatia sasa hivi kutokana na imani ya watu. Pastor, wanaosema kwamba watu wanaokufa ipo siku watakutana. Watu wengi tunajiuliza, tutakutana, tutaishi maisha mengine, kule kuna raha, kuna maziwa. Nadhani mtu akifa huu mwili unakuwa unaoza. Na hii mwili ndio inaweza ikanywa maziwa, ndio inaweza ikakunywa sijui asali. Kule ikoje kutokana na hii kitu ambacho watu wanakisema?
Mbo, hiyo ni maneno ambayo sisi tumeishi kwa imani.
Ndio.
Ni imani tu.
Ni imani.
Lakini mimi sijawahi kumuona mtu anatoka aseme bwana, mimi nimefufuka kabisa kweli, nilitoka kule nikaona piko hivi, piko hivi. Na sisi tunasomaka tu. Ni imani. Yaani mtu mwenye anakufa tutakutana peponi, pumzika kwa amani. Tunaongeaka tu ni maneno tu, lakini ukweli ni Mungu peke yake tu ndio anajua.
Ndio wanajua, okay. Na swali lingine ambalo mimi nakuwa najiuliza, wanasema kwamba tutaenda kule juu kwa Baba mbinguni. Ina maana mbinguni ni huku juu tunapoonaga huku juu, au mbinguni ni sehemu gani?
Na hapana, mwenye anasemaka tutaenda mbinguni anaongeaka vibaya.
Okay.
Mbinguni ni ya Mungu.
Okay.
Hakuna mwenye anaenda mbinguni, labda peponi, dunia nyingine. Labda kuna dunia peponi, kwa sababu kuna aina mbili ya dunia.
Nyingine.
Kuna dunia ya watenda mabaya, wale watu walifanya mabaya wanaenda, na kuna dunia ingine, ulimwengu ya watu ambao wamefanya mambo mazuri. Lakini mbinguni twende, wameshaenea
Hatuendi. Hakuna kuongezeka kule.
pale. Mwenye anasemaka huyu alienda mbinguni anadanganyaka.
Mimi na maswali mengi sana kutokana na imani.
Wewe niulize.
Sema kwa sababu ya muda nikuache pia.
Niambie jameni, kuna mwingine?
Kuna kitu kingine nilikuwa najiuliza. Wanasema shetani yuko chini. Hata kanisa kwa tuambia tumkanyage shetani, tunakanyaga chini. Hivi huko chini kweli ndo shetani anapoishi?
Hapana, ni shetani haishi chini. Yaani kuna mia ulimwengu tu moja hivi. Ulimwengu.
Okay.
Umu chini kuchimba kuko mai. Chimba tu umu chini. Utakuta piko nini?
Mai.
Mai.
Ndo kwa shetani huko huko au?
Shetani iko kwenye ulimwengu wake nyingine.
Okay.
Na nisikie. Na mbingu ni za Mungu tu. Na si kila mtu njoo aseme ataingia Juu bote mwenyewe wanakufa pale wanasemaka tutakutana peponi ama tutakutana mbinguni, sio bote njo bataingia. Yaani ile nakalaka ni siri ya Mungu tu pekee yake.
Safi. Pastor, kwa kumalizana kabisa na wewe, hebu niambie katika nyimbo zote za Gave alizoimba ni mstari gani ambao wewe unaishi nayo? Yaani ile verse ambayo ulisikia ukasema hii verse ambayo alimbaga hapa mimi nakuwaga naishi nayo siku zote.
Kwanza ile vita.
Vita.
Si unaona ile vita ilikuwaka nyimbo yangu mimi.
Ndio. Ah, kweli?
Ndio. Mimi yeye alikiai kuitengeneza bingine parce que nilikuwa fanya nikitatosha nyimbo. Mimi namsikilizisha.
Okay.
Tusitie unafiki, ba mingi banazania kuimba ni zambi, ni kazi.
Safi sana.
Ni kazi yake yeye ya kujipatia kipato.
Kipato. Ndio.
Huko batu wene biko banaimba nyimbo za Mungu ni mashetani kabisa, ni matendo yako afanya ya mubaya.
Safi sana.
Sasa yeye alikuwa na yua music Gave. Gave balimsomesha muziki.
Okay.
Ndiyo, miezi 6 banampeleka baba anaende aanze soma muziki wa gospel. Mwenye alimuingiza muhimu muziki wenu huyo ilikuwa ni Mr. Jack. Akaanza kurap wewe hivi hivi, njoo gisi Gave alianzaka.
Mr. Jack ambao ni mkubwa wake.
Alimbaka tunaomba haki.
Ah, yeah, Mr. Jack nafahamu.
Haki ya muziki yeye.
Haki ya muziki rais tunaomba.
Yeye ndio alimuingizaka pale.
Safi sana.
Si vile?
Yeah.
Sasa mimi nilimwambiaka juu na mimi napitiaka mbia mingi sana. Matusi mimi bana nitukanaka vya ajabu. Piko wengine walikuwa wananitia mwili ya Gave. Labda mkubwa wake ndio anamtosha.
Hey.
Anamtosha juu ya hivi ya kanisa.
Binadamu bwana, binadamu.
Unanisikia? Mimi niko na uchungu, nitamtosha yule msanii akiingia, niko na nini? Mpaka hivi kutengeneza ile kibambazi pale ni franga mchango wa Kristo ndio wako nafanya nini?
Wako wanatoa.
Ndio wako natosha masima. Yaani kuna watu wenye biko na imani yene ni ya kimashetani, yani mtu wote anajenga nyumba tu bashajua kama huyu ni Freemason. Donc mimi naonaka kama ikiwa wewe una pepo ya umaskini ndio unawazaka vile. Freemason habana na habana habiko na habana nguvu hakuna.
Aliko. Amtufataka habari mwa Nairobi, fasi banabudia banawafungia.
Anawafukuza, alikuwa analipa, wanalipa nini?
Bana abali. Unanisikia?
Ndio.
Eh? Mpaka sasa unaya kama ukienda mwile chama mpaka ulipe $10. Ni kama ni association moja hivi ambayo nakopeshanaka franga bado wajitoe mjinga.
Kwa nini maskini?
Eh? Mtafute franga. Unaona mziki. Kwa mingi walikuwa nasema banaandika pale alijitoa Ebedi Kanumba. Gave ni mtu alikuwa anapenda muziki. Akipata franga zote anazitia muziki. Alafu anatumia bale ba manager clip na Aisha maliza franga yake yeye peke yake. Akipata sensa afadhali akule $20 zingine azitie wapi? Mu muziki. Na nilikuwa napenda kujitangaza sana kwenye mamedia. Kama unapenda ujulikane wewe msanii, tafuta nani mamedia sikutangaze ndio ukajulikana.
Mimi. Ndio.
Sasa ile madawa yako itie hivi, biko mengine niko na shangala banaenda mpaka ukaburi ya Gave bafanye fanye hivi aseme ndio wataleta mvuto. Kama haupendi wewe peke kutembelea media na una kipaji utabakia tu vile vile.
Safi sana. Mimi naona hii ni somo kubwa ambao wasanii wamesikia. Ni kwamba ukitaka kujitangaza inabidi ufanye promotion ya media.
Ndio.
Tumemsikia mzee wetu Pastor Loondo ameweza kutoa somo kwa wasanii. Lakini pia tungetaka kusikiza kitu cha mwisho ambacho ungetaka kuagana na sisi cha kutuambia kwa siku ya leo.
Ha, ili ni tulagane ya mwisho ni so mama umelizimaka sasa. Kuna nilitoshaka franga ngapi kule messager, nikatosha franga ngapi kuma radio juba lipige sana.
Ah, uko unanipa promo mzee.
Na hivi tena narudia nilipe promo. Bakisikia nyimbo yangu inatembea sana, wote ni madawa hii. Hapana, promo.
Safi sana.
Mziki nalomba franga. Mziki haiendaki bila nini?
Bila frank.
Bila franga. Mziki hakuna. Eh bwana. Mbo uende tafuta mfumo. Kisha uende sasa mstudio. Ile dawa ikulipie.
Haiwezekani, itabidi ulipe.
Ulipe.
Kweli, kweli kabisa.
Nasikia watu watoe roho ya kishirikina.
Safi sana. Okay.
Natasema hivi, kwanza Mungu awabariki sana.
Ndio. Tunashukuru.
Kuna watu ambao walisema kwamba Gave akikufa muziki nafanya nini? Ni bongo. Gave alikutaka muziki iko Na pigo vile walikufanga na wakaiacha muziki tabaki.
Safi sana.
Si vile?
Ndio.
Nafasi yake patapatikana mtu tu. Wasanii walibakia wa utu na bidii, wasingililie muziki juu ya babi ya bibi. Mtu kona ingia muziki juu bafie bampeni abade wanawake.
Apate wanawake.
Gave ya kuwaka vile. Gave aliingiaka muziki alikuwa na malengo. Na njoo basi. Mwenye anakushimamia akikupatia tosha clip ya $200 uende uitoe. Hapana kutosha clip ya $20 zile zingine na kundi. Hapana. Ndio kene Gave alikuwa anafanya nini?
Anafanya.
Alikuwa anashindia wengine.
Wengine.
Lakini muziki utaendelea akijitoa. Yeah?
Safi.
Na ile ni kazi. Ile navo ni kazi.
Sio waziri.
Ndiyo iko kazi kabisa, kazi ne bakikamata. Ona. Gave angelikufa tungelimuzika kai mfamia yetu kwanza si.
Ya kikawaida, ndio kawaida.
Je, si bangilimbelaka lakini bana muzika kushinda ta. Eh? Bado bakubwa bengine.
Ndio.
Kaburi gisi na iko gisi na banasema pale bayamalizia. Na ni kwa sababu ya kazi ya
Sawa. Tulikuwa tumesahau kitu kimoja. Toa moja kwa moja shukrani kwa watu labda.
Okay. Mimi natosha shukrani ku bote bele walifanya mchango. Palikuwa Popoli ilikuwa ilisaidia, palikuwa ba journaliste mlifanya kazi ya mingi sana. Basani, oh, majirani, mashabiki wake. Mungu awabariki sana, umemfanyizia kitu kikubwa sana. Bote. Yaani Mungu awabariki na muendelee kuwafanyizia wengine vile. Mmetufanya mpaka sisi tusikuwe na ile uchungu wa kusema tumlilie ndugu yetu mpaka Kwa sababu eneo mnafanya vinatusema jameni, wametuheshimishia mtoto wetu.
Ndio.
Narudilia, mtu mwenye iko namshambulia Mr. Champagne, achana, amenipigia simu zamani na tukamuelewa.
Safi sana.
Wengine wote msianze nani adui, hapana. Ni Mungu. Mungu awabariki sana mahali kote mlipo.
Amen.
Asante.
Bwana, hii hapa ni SejeMedia kutoka Mkuburi Mati Abis kwenye kipindi cha Mate na Usanii. Tulikuwa na Pasta Loondo ambaye ni kaka yake mzazi wa Mr. Gave, na tunakwenda kuachana naye kutokana na mambo mengi ambayo tuko nayo. Chao.